Nabiyullahi Musa yeye ni mtu mkubwa sana. Sasa siku moja, unajua Mwenyezi Mungu kila mtume kampa promotion. Kila mtume kapewa vitu vyake, vimbwanga mbwanga vyake yani. Ndo zile karama na miujiza. Kila mtume kapewa kivyake vyake. Wengine wamepewa mpaka kufufua maiti, shekhe. Nabiyullahi Isa mwana wa Maryam ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, mpaka jamaa wanachanganyikiwa, pengine mwenyewe yule mwenyewe Mungu anakwenda kujisaidia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mnakuwa hamna adabu na Mwenyezi Mungu. Mungu anaweza kuwa mtu, Mungu anakufa. Subhanallah, tuseme subhanallah, subhanallah. Nabiyullahi Isa mwana wa Maryam hawezi kuwa Mungu, wala Mtume Muhammad, wala Adam mwenyewe baba yetu, wala mtu mwingine yote hawezi kuwa Mungu. Katakasika, hana mtoto. Siku zote tunasoma Suratul Ikhlas, lam yalid walam yulad. Allah hakuzaa wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuna anayefanana na Allah hata mmoja. Wewe unasema Mungu ana mwanawe? Takadu samawati yatafattarna minhu watanshaqu al-ardu watakhiru al-jibalu hadda. Hebu sikiliza katika hiyo Suratu Maryam sura ya 19 aya ya 88 na kuendelea. Waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada, makafiri wanasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma amejifanyia mtoto. Laqad ji'tum shay'an idda, kwa hakika mmeleta jambo zito, dhambi kubwa. Takadu samawati yatafattarna minhu, mbingu zinakaribia kupasuka kwa tamko hilo. Watanshaqu al-ardu, na ardhi inakaribia kuchanika chanika. Watakhiru aljibalu hadda, na milima inakaribia kuvunjika iporomoke katika vipande vipande. Andau lirrahmani walada, kwa kudai kwao makafiri kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma amejifanyia mtoto. Shekhe, tuseme subhanallah. Mungu hana mtoto shekhe, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.